Matukio makubwa, iwe habari mbaya ama nzuri, ya kusikitisha, kuhuzunisha, yaliyofanyika na watu wa zamani au wa sasa,
Sikia tukio? Duniani kuna matukio.
Ai jamani, imeniuma.
lolote lile, ili mradi likiwa ni tukio, utalipata hapa kwenye Matukio Makubwa. Assalamu alaikum, msikilizaji wa kipindi cha Matukio Makubwa. Hivi umeshawahi kusikia jina la Ibrahim Njoya, mfalme aliyekuwa na wake 600 hadi kuwaandikia watu wake kitabu cha kufanya mapenzi na wake zao? Mfalme Ibrahim Njoya amezaliwa mnamo mwaka 1960 eneo la Bamum katika nchi ya Cameroon. Jina lake la asili ni Ibrahim Mboumbou Njoya. Mama yake alikuwa anaitwa Mpadutke na baba yake aliitwa Nsangu Ibrahim. Nsangu aliuawa na watu wa Nso wakati wa vita. Baada ya kifo cha baba yake, mama yake Ibrahim alishika madaraka mpaka Ibrahim Njoya alipofikia umri wa kuwa mfalme. Njoya akashika madaraka rasmi mwaka 1886. Alikuwa mfalme wa 17 wa ngome ya Bamum ambayo ilianza tangu karne ya 14. Mfalme Ibrahim Njoya alikuwa hodari na mahiri sana. Aliposhika tu madaraka, alijenga mji mkubwa na wa kisasa wenye ngome ndani. Mji huo uliitwa Fumbam. Mfalme Ibrahim alioa wake 600 na alijisifia kwamba ni hodari sana wa kuwaridhisha mpaka kufikia hatua ya kuwa mwalimu wa mapenzi. Ni tukio kubwa ambalo Afrika limeachwa kumkumbuka, lakini leo hii kwenye matukio makubwa na kurudishia mfalme huyu shababi. Wakati wa madaraka yake, Mfalme Ibrahim Njoya alipiga hatua zaidi na kuanzisha herufi za lugha ya Bamum ambayo ziliitwa Akauku, ambapo herufi hizo zilikuwa 73 kwa idadi. Njoya alitengeneza pia kalenda ya watu wa Bamum, ramani pamoja na kifaa cha kuchapisha nyaraka mbalimbali. Ilifikia hatua Bamum ilikuwa na nyaraka 8,000 za taarifa mbalimbali katika masijala yake. Mfalme Ibrahim pia alijenga mashine kubwa ya kusaga na kukoboa nafaka. Alijenga vyuo vikuu na pia alikuwa na jeshi kubwa na imara. Ukiachana na kitabu cha kuwaelekeza wanaume jinsi ya kufanya mapenzi na wake zao, aliandika pia kitabu kikubwa cha tiba asilia. Watabiri wake wakamtabiria kwamba ipo siku watu wenye ngozi nyeupe watakuja na watajaribu kutaka kuipora ngome ya Bamum. Hatimaye wakafika Wajerumani. Njoya aliweza kuzungumza nao na wakafikia makubaliano ya amani. Miaka ikasogea, wakafika Wafaransa. Hao walitaka kuichukua ngome ya Bamum iwe chini yao, ila Mfalme Ibrahim Njoya akakataa. Wafaransa wakaanzisha ghasia. Waliharibu mali nyingi sana mpaka mashine zake za kuchapisha. Mfalme Njoya baada ya ghasia akachukuliwa na kupelekwa Yaounde, ambapo ndio mji mkuu wa sasa wa Cameroon. Baada ya muda, Wafaransa walimtaka Mfalme Ibrahim Njoya arudi Bamum kuchukua madaraka yake, lakini kwa sharti la kukubali kuwa chini yao. Kwa tukio hilo, Mfalme Ibrahim Njoya akagoma na akatamka mbele ya nyuso zao kuwa iko siku atarudi tena Bamum, ila kwa mwili wa mfalme mwingine. Mpaka kifo kinamkuta mwaka 1933, Hakuweza kukubali kuwa chini ya Wafaransa. Mtoto wake wa kiume aliitwa Seidu Njolum Njoya ndiye alirithi kiti cha baba yake, naye akaendeleza harakati za baba yake kwa kujenga shule Babum na kuipa jina la baba yake. Akafufua nyaraka zote zilizoharibiwa na wakoloni wa Kifaransa na maandiko yote ya lugha ya Babum yakaanza kufundishwa shuleni. Mpaka leo hii historia hiyo inafundishwa. Mfalme Ibrahim Njoya licha ya kuwa shababi katika masuala ya mapenzi, ila anasifika sana barani Afrika kwa kugoma kuwasujudia wakoloni. Na hapa tumefikia mwisho wa dodoso letu la Mfalme Ibrahim Njoya. Ukiachana na mila za ukeketaji, hivi unafahamu kwamba nchini Rwanda pamoja na Burundi za kurefusha glopu? Hili ni tukio ambalo nitakusimulia sehemu inayofuata. Ulikuwa nami Hussein Omari Molito. Nikukaribishe kusubscribe chaneli yetu ya Molito Brand ili upate kadha wa kadha. Asanteni na niwatakie siku njema.